Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, zaidi ya wafungwa wapatao 1800 watoroka gerezani baada ya kuvamiwa na watu wenye silaha katika mji wa Owerri kusini mashariki mwa Nigeria. Mkuu wa polisi wa Minneapolis nchini Marekani asema kwamba afisa wa zamani Derek Chauvin alikiuka sheria za kipolisi kwa matumizi ya nguvu zilizopitiliza wakati wa kukamatwa kwa George Floyd.
It is my firm belief that the one singular incident we will be judged forever on will be our use of force. And so while it is absolutely imperative that our officers go home at the end of their shift, we want to make sure and ensure that our community members go home too.
Kesi ya ufisadi dhidi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu yaanza kusikilizwa huku kiongozi huyo akikana tuhuma hizo na kuziita za kisiasa. Na katika gumzo hivi leo tutaangazia kukithiri kwa madeni katika nchi zinazoendelea huku nchi nyingine zikionekana kuelemewa na madeni hayo. Lakini tunafahamu dhima halisi ya kukopa.
Mantiki ya kukopa hasa ni kwamba unachukua ile fedha unaipeleka sehemu inaonekana, hii hapa fedha, hapa kuna mradi wa maji, hii hapa fedha, hapa kuna mradi wa barabara au miradi mingine mbalimbali.
Kwanza ni taarifa ya habari za ulimwengu na msomaji ni Fatuma Abdallah.
Shukran Regina Mziwanda. Mkuu wa polisi wa Minneapolis nchini Marekani ameshuhudia kwamba afisa wa zamani Derek Chauvin alikiuka sheria za kipolisi kwa matumizi ya nguvu zilizopitiliza wakati wa kumkamata George Floyd. Kiongozi huyo ameongeza kuwa bwana Derek alipaswa kumwacha George Floyd kwani alikuwa anapata tabu kupumua. Bwana Arradondo ameelezea kwamba kitendo alichokifanya polisi huyo wa zamani inakiuka kabisa mafunzo ya polisi na kwamba sio sehemu ya maadili ya kazi yake. Mamlaka nchini Nigeria imesema kuwa zaidi ya wafungwa 1000 wametoroka gereza katika mji wa Owerri kusini mashariki mwa nchi hiyo baada ya gereza hilo kushambuliwa na watu wenye silaha. Wasimamizi wa gereza wanasema washambuliaji hao wenye silaha walivamia kituo hicho katikati ya usiku na kutumia vilipuzi kuwaachilia wafungwa hao. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Wafungwa sita wamerudi katika kituo hicho na wengine 35 hawakutoroka kabisa. Polisi nchini humo wameshutumu kundi lililopigwa marufuku la Biafra kwa kutekeleza shambulio hilo. Hata hivyo, tangu mwezi Januari mwaka huu, vituo kadhaa vya polisi na magari kote kusini mashariki mwa Nigeria yamekuwa yakishambuliwa na watu wenye silaha, lakini mpaka sasa hakuna mtu yeyote aliyedai kuhusika na mashambulizi hayo.
Ripoti kutoka Benki ya Dunia inakadiria kuwa bara la Afrika linahitaji karibu dola bilioni 12 ili kuweza kununua na kusambaza chanjo ya kutosha dhidi ya virusi vya korona. Jarida lililoandikwa na shirika la fedha duniani pia linasema kuwa nchi zinazoongoza kiuchumi duniani za G20 zinapaswa kuongeza muda wa ulipaji wa deni unaotolewa kwa nchi maskini zaidi duniani. Benki ya Dunia na IMF wanaandaa mikutano yao wiki hii ili kujadili masuala ya chanjo, madeni, kufufua uchumi na mabadiliko ya tabia nchi. Na hatimaye ni kwamba wizara ya michezo ya Korea Kaskazini imesema nchi hiyo haitashiriki michezo ya Olimpiki ya Tokyo msimu huu wa joto ili kuwalinda wanariadha wake kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Wizara hiyo imeongeza kuwa uamuzi huo ulifanywa katika mkutano wa kamati ya Olimpiki ya Korea Kaskazini mwishoni mwa mwezi Machi. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanakujia kupitia Gulf Radio nchini Kenya, Radio Loliondo Tanzania na Radio Muungano huko Beni, mashariki mwa DRC. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda, na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, wafungwa wapatao 1844 wametoroka katika gereza walimokuwemo baada ya kuvamiwa na watu wenye silaha katika mji wa Owerri kusini mashariki mwa Nigeria. Habari zinasema kuwa washambuliaji hao waliingia katika eneo la gereza hilo kwa kutumia vifaa vya milipuko kuvunja majengo. Rais Muhammadu Buhari amelaani shambulio hilo. Taarifa ya Mayen Jones inasomwa na Esther Luambano.
Magereza nchini Nigeria imesema watu waliokuwa wamebeba silaha nzito walivamia gereza hilo na kutumia milipuko hiyo kuokoa wafungwa. Wafungwa wengine 35 walikataa kutoroka. Uchunguzi unafanywa kuhusiana na shambulio hilo na vikosi vingine vya askari vikitumwa katika mji huo. Polisi nchini Nigeria wameyatupia lawama makundi ya watu wanaotaka kujitenga kuhusika na shambulio hilo. Hata hivyo, kundi la Biafra linalotaka kujitenga limeripotiwa kukanusha taarifa hizo za kuhusika na shambulio. Shambulio hilo ni miongoni mwa wimbi la ghasia za hivi karibuni.
Dhidi ya polisi. Tangu Januari mwaka huu, vituo na magari ya polisi yamekuwa yakichomwa moto na kiasi kikubwa cha milipuko kikiibiwa. Mpaka sasa hakuna aliyekubali kuhusika na matukio hayo. Hata hivyo, mwishoni mwa wiki iliyopita polisi walidai kuwakamata wahalifu 16. Miji miwili katika jimbo jirani la Abia iliwekwa katika amri ya kutotoka nje ili kufanya ukaguzi wa wafungwa hao. Takriban maafisa 6 wa polisi wameuawa na watu wenye silaha huko Abia mwezi uliopita. Kuongezeka kwa msukosuko wa kujitenga kusini mashariki mwa Nigeria kumechochea kuongezeka kwa mvutano katika eneo hilo na mwitikio mzito wa vikosi vya usalama na serikali ya Buhari. Kwa mujibu wa shirika la Amnesty International, vikosi vya usalama vimewaua mamia ya waandamanaji tangu 2015 pamoja na mauaji 60 ya kiholela yaliyofanywa kwa siku mbili tu mnamo mwaka 2016, tuhuma ambazo jeshi la Nigeria limekuwa likizikanusha.
Ni taarifa yake Mayen Jones. Mkuu wa polisi wa Minneapolis nchini Marekani ameshuhudia kwamba afisa wa zamani Derek Chauvin alikiuka sheria za kipolisi kwa matumizi ya nguvu zilizopitiliza wakati wa kukamatwa kwa George Floyd. Tieda Medaria Arradondo ameelezea kuwa namna Chauvin alivyomzuia Floyd haiendani na mafunzo ya polisi na kudai kuwa kwamba kitendo kile ni sehemu ya maadili ya kazi. Mkuu huyo alimfukuza kazi Chauvin na maafisa wengine watatu waliohusika siku chache baada ya kifo cha Floyd mnamo mwezi Mei mwaka jana. Taarifa zaidi na Fatuma Abdallah.
Afisa huyo wa polisi ambaye wengi wanamfahamu kwa jina la Derek Chauvin yupo katika kesi ya mauaji na amekana mashtaka dhidi yake. Picha za Derek ambaye ni askari mweupe akipiga magoti kwenye shingo la George Floyd, Marekani mwenye asili ya Kiafrika, kwa zaidi ya dakika 9 mwaka jana zilisababisha maandamano ya ulimwengu dhidi ya ubaguzi wa rangi. Mkuu wa eneo la Medaria Arradondo aliambia mahakama kwamba Derek alipaswa kuacha kupiga goti kwenye shingo ya George Floyd wakati hakuwa akipinga tena na alikuwa akiongea kwa shida na kuelezea maumivu. Chief Arradondo ameongeza kuwa jamii lazima ilindwe na vitendo dhalimu vya polisi.
It is my firm belief one singular incident we will be judged forever on will be our use of force.
Ni imani yangu thabiti kwamba tukio moja pekee tutahukumiwa milele itakuwa matumizi yetu ya nguvu. Kwa hivyo wakati ni muhimu kabisa kwamba maafisa wetu watarudi nyumbani mwisho wa zamu yao.
And so while it is absolutely imperative that our officers go home at the end of their shift, we want to make sure and ensure that our community members go home too.
Tunataka kuhakikisha na kuhakikisha kwamba wanajamii wetu pia wanakwenda nyumbani mwisho wa siku.
And so sanctity of life is absolutely vital.
Na kwa hivyo umakini wa maisha ya watu ni muhimu sana, na hiyo ndiyo nguzo ya matumizi yetu ya nguvu.
That is the pillar for our use of force. That is the pillar for our use of force.
Akiongea huku akihojiwa, amesema kuwa timu yake inathamini heshima na hadhi kwa watu wote bila kujali jinsia wala rangi.
Our Minneapolis Police Department professional policing,
Polisi wetu wa idara mbalimbali hapa Minneapolis ni kweli juu ya kuwatendea watu kwa hadhi na heshima zao.
it's really about treating people with dignity and respect.
Zaidi ya yote, kwa kiwango cha juu ni kwamba tunaona kama inahitajika, tunathaminiana, na kwa kweli ni kuwafanyia watu kwa kadri ya utu na heshima wanayostahili.
Above all else, at the highest level, is that we see each other as necessary, we value one another, and it's really people with the dignity and respect they deserve.
Kesi hii inatarajiwa kusikilizwa kwa mwezi mmoja, huku wanaharakati wa haki za binadamu wakisema hawatarajii hukumu tofauti na kifo kwa afisa wa polisi aliyehusika na tukio hilo.
Ni taarifa yake Fatma Abdallah. Senegali imeacha kuagiza kuku na bidhaa zake nchi nyingine kutokana na kukuza pakubwa sekta yake ya ufugaji wa kuku. Je hiyo na wafugaji wake imewezaje kumudu hilo? Leo tunaangazia eneo la Niaye nje kidogo ya mji mkuu Dakar, ambapo zaidi ya 80% ya mahitaji ya kuku nchini humo huzalishwa hapo. Charles Gitonga wa kitengo cha biashara cha BBC anaarifu zaidi.
Karibu Niaye, kitongoji kimoja jijini Dakar, Senegal. 80% ya kuku pamoja na bidhaa zake zinapatikana katika eneo hili. Amadu Maktar Mbodj ni rais wa chama cha wafugaji kuku nchini Senegal. Anamiliki shamba hili ambapo pia amewekeza kwenye biashara ya kuku wa nyama.
Un peu de chair coûte
Bei ya kuku kutoka shambani ni dola 3.7, kisha wafanyabiashara wananunua dola 4.25 kutoka kwa sokoni na baadaye mteja anauziwa takriban dola 4.6.
Hata hivyo, kuwekeza katika biashara hii kuna athari zake, athari ambazo Adama Toure hakutaka kukabiliana nazo. Badala yake akaamua kuwekeza katika kuku wa kutaga mayai.
Les poules sont plus lucratives.
Kuku wa mayai wana faida nyingi, kwa hivyo yanapokuwa katika mazingira yanayofaa, unaweza kuyahifadhi mayai iwapo hakuna wateja wa kuwauzia.
Lakini kwa kuku wa nyama lazima umuuze punde tu anapokomaa, la sivyo kutakuwa na gharama nyingi za ziada. Lazima uendelee kumlisha na hiyo itakuwa gharama ambayo haukutarajia. Kwa sasa trei moja ya mayai inauzwa kati ya dola 3.5 na dola 4. Miezi 6 iliyopita bei hiyo ilikuwa kama dola 2 tu.
Et il y a 6 mois, elle coûtait 1100, 1200, 1300 francs.
Licha ya changamoto kadhaa kama vile homa ya avian iliyoathiri sekta hiyo kwa kiwango kikubwa ulimwenguni, biashara ya kuku nchini Senegal bado inanoga. Hii ni kwa sababu ya marufuku dhidi ya uagizaji wa kuku na bidhaa zake kutoka mataifa ya nje iliyoanza kutumika rasmi mwaka 2005. Lakini sio nchi zote barani Afrika zinafaidika na sheria hizi. Mataifa mengi bado yanakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na idadi ya kuku wanaoagizwa kutoka Brazil, Marekani na barani Ulaya. Kwa mfano, Ghana iliyofungua soko lake kuwa huru kwa mataifa mengine katika miaka ya 90 na kwa sasa inaagiza takriban 90% ya kuku kila mwaka kutoka mataifa ya nje.
Naam, ni taarifa yake Charles Gitonga, na moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwake David Nkya.
Yes, huyu anafanya nini hapa? Muda wake umeshaisha. Fatma, umefanya story ya hiyo taarifa ya Korea Kaskazini, si ndio, kujiondoa kwenye michuano Olympic. Imekufanya ukaendelea kubaki hapa ama
Nimetaka kubaki kwa sababu hata mimi mwenyewe napenda sana sport. Sasa kama hawachezi inakuwa tabu.
michezo, au sio? Nitakupa kazi yako baadaye. Oh yes, mimi ni David Nkya, nimemkuta mwana sport mwingine hapa Fatma Abdalla ambaye muda wake hata hivyo umeisha, lakini bado yuko hapa. Tuanze kwa kuongezea matokeo ya michezo mbalimbali iliyopigwa usiku wa kuamkia leo Regina, ambapo Everton wakiwa nyumbani Goodison Park wakatoka sare ya 1-1 dhidi ya Crystal Palace.
Naam. Ndio.
Wolverhampton 2, West Ham 3 ambayo inapanda mpaka nafasi ya 4 ya msimamo ikiwa na alama 52. Pale Hispania La Liga, Barcelona mabaka ikaichapa Real Valladolid goli 1-0 na kushuhudia Barca wakipanda mpaka nafasi ya pili kuwa na alama 65. Uturuki pale pia Fenerbahce ikaichapa Denizlispor goli 1-0, goli pekee likifungwa na Mtanzania Mbwana Ali Samatta. Sasa Fenerbahce wanapanda mpaka nafasi ya pili wakiwa na alama 62, huku Besiktas wakiwa na alama 64 na wakiongoza msimamo. Leo kutakuwa na michezo miwili ya robo fainali ya klabu bingwa barani Ulaya ambapo Manchester City watavana na Borussia Dortmund ya Ujerumani na Real de Madrid wakikipiga dhidi ya Liverpool. Kwingineko basi, katika tenis, waziri wa michezo wa Ufaransa Roxana Maracineanu amesema michuano maarufu ya French Open huenda ikaahirishwa ama kusogezwa mbele kutokana na kuongezeka kwa visa vya maambukizi ya corona nchini humo. Ufaransa iliingia katika hatua ya tatu kufunga nchi ama lockdown siku ya Jumamosi, ambapo rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron alisema alitarajia kumalizika ama itamalizika mwezi Mei mwaka huu. Macron amesema kwamba michuano hiyo ni muhimu na ilipaswa kuanza Mei 23 mpaka Juni 6 na huenda hilo lisiwezekana. Michuano hiyo iliahirishwa pia mwaka 2020 kutokana na janga hilo hilo la corona. Hapa kuna tetesi za soka kwa ufupi kabisa na Fatma yuko hapa, si ndio? Fatma, nikupe moja usome. Mshambuliaji wa Brazil Neymar ameingia makubaliano ya awali na kuichezea Paris Saint-Germain mpaka mwaka 2026 na sasa klabu hiyo Ufaransa inafanya jitihada za kufanya makubaliano kama hayo na mshambuliaji wa Kifaransa ama Mfaransa huyu Kylian Mbappe. Kwingineko, mshambuliaji wa Borussia Dortmund ya Ujerumani Erling Braut Haaland anaweza kuigharimu klabu hiyo kiasi cha pauni milioni 34 zaidi kwa sababu wakala wake Mino Raiola na baba yake Alf Inge wanahitaji pauni milioni 20 kwa kila kamisheni kama sehemu ya mchezo. Umeona pale jina baba anapiga na wakala anapiga. Uliniambia mtoto wako anapenda soka, si ndio?
Yes.
Unachelewa nini?
Wote wawili.
Peleka wakajifunze mpira mwisho wa siku.
Itabidi tuzungumze vizuri.
Mimi ni wakala, wewe ni mama. Kwa hiyo mimi nikipiga na unapiga.
Wakala huyo.
Lionel Messi anasubiri kuona ombi la Laporta kwa ajili ya mustakabali wake kunako klabu ya Barcelona. Sasa Regina, sikukuu hizi bwana, kila mmoja anasherehekea kwa namna yake, si ndio?
Naam. Ndio.
Kuna wale ambao kwa mfano walikaa na familia kama sisi, mimi na wewe na wengine, kila mmoja alikuwa na familia yake, si ndio?
Ndio. Unaelekea wapi?
Ehe. Na kuna wale wa kupiga vyombo, si ndio?
Vombo.
Ehe. Sasa kuna jamaa mmoja yeye ameandika, anasema kwamba jana alitoka na marafiki zake na baadhi ya ndugu wengine, anasema yani aliongea, hajui alichoongea baada ya kulewa, kwa sababu alipoamka asubuhi.
Ndio.
Tu anakuta amekutumia CV chungu nzima, kila mtu amemtumia CV.
CV chungu tele.